Sasa klabu ya Simba baada ya dabi mambo kuwaendea kombo, wanaweza kusema kwamba labda ni hasira au wameona ni kwa namna gani mashabiki wamekuwa wakipitia wakati mgumu sana au wakiumia wanavyoona klabu yao inafanya vibaya. Sasa kwa vyanzo vya kuaminika ni kwamba ifikapo dirisha kubwa hapo Juni huenda baadhi ya mchezaji ambaye alikuwa anakicheza katika klabu ya MEDEAMA, namzungumzia DERRICK, akatua Msimbazi, na ni kwamba mchezaji huyu amekuwa akihusishwa na kujiunga na klabu ya Simba, na inasadikika kwamba maskauti wa klabu ya Simba tayari wameshafanya mazungumzo ya awali na mchezaji huyo ambaye anacheza katika klabu ya MEDEAMA, na ni kwamba ili kuhakikisha kwamba wananasa saini yake ili ifikapo dirisha kubwa waweze kuinasa saini yake. Na anaweza kusema kwamba Simba Sport wameona kwamba hivi sasa wasipoteze muda baada ya kipindi cha nyuma miaka kadhaa kama miwili walivyoonekana kubeza baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakihusishwa nao hususan katika swala zima la kuwasajili. Miongoni mwa wachezaji ambao walihusishwa na kusajiliwa na Simba ni pamoja na mchezaji ambaye alikuwa anacheza ASEC Mimosas, namzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye alionekana kama si chaguo kwa Simba, lakini Yanga kaona ni mchezaji ambaye ni chaguo sahihi, na ni kweli baada ya kusajiliwa katika klabu ya Yanga amekuwa na misimu karibia yote amekuwa na performance nzuri kulinganisha na kile ambacho Simba labda walikihisi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Simba wameona kwamba sasa hivi waanze mapema kabisa masuala ya kuhakikisha kwamba ifikapo dirisha kubwa basi wawe wameshakamilisha ratiba na kuhakikisha tu ni kumwaga wino kwa wachezaji ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na wachezaji ambao ni sahihi kabisa. Kwa hiyo mmoja mchezaji ambaye ni hatarishi sana katika klabu ya MEDEAMA, namzungumzia DERRICK, tayari ameshahusishwa na klabu ya Simba. Naweza kusema kwamba huenda hiki baada ya mwalimu wa klabu ya Simba, namzungumzia Benchika, kutoa kauli nzito kuhusiana na kwamba sasa hivi hahitaji kubembeleza wachezaji na badala yake uongozi uhakikishe kwamba unaleta wachezaji ambao wenye hadhi, wenye quality ya kuchezea klabu hiyo ili umrahisishie pale anapowaongoza basi wafate matakwa yake. Kwa hiyo naweza kusema kwamba baada ya mkwala mzito ambao walitoa Benchika kwa viongozi wa klabu ya Simba, basi naweza kusema kwamba huenda umeshaanza kufanywa kazi na umeanza kufanya kazi kwa kile ambacho kilidaiwa na baada ya kutoka kwa kauli ambayo alitoa hiyo Benchika kwamba anahitaji wachezaji ambao anaowahitaji na miongoni mwao tayari ameshawa request ambao yeye anaona ni sahihi zaidi katika klabu ya Simba wataifaa kuchezea pale katika klabu ya Simba. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni kwa namna gani klabu ya Simba baada ya kupitia wakati mgumu au kupitia kipindi kigumu wameona mambo si ya kuyachelewesha, ni kuyaanza mapema. Kwa hiyo wanataka ifikapo dirisha kubwa basi iwe ni kukamilisha ratiba tu ya kusainisha wale wachezaji ambao wameona ni sahihi kwao, basi ili kuangalia namna gani ambapo wanaweza kuziba pale palikuwa na upungufu wa hali ya juu au upungufu mkubwa katika klabu ya Simba Sport. Na hiki naweza kusema kwamba kama Simba wakianza hivi huenda kukawa na matokeo chanya au kukawa na matokeo hasi. Na wapi panaweza patokea na matokeo chanya? Matokeo chanya yatatokea endapo Simba wakifanya utulivu wa hali ya juu kuhakikisha wanaangalia ni chaguo lipi ambalo ni sahihi, yani wachukue muda, wasiende ile kwa kukurupuka kwamba kuhofia baada ya kufanya vibaya basi wasajili kwa kukurupuka, huenda ikawaletea kile ambacho cha kila siku. Lakini kama wakifanya utulivu ambao wametulia, basi huenda akapata chaguo sahihi. Na pia moja ya takwimu za mchezaji huyu ambaye anahusishwa na Simba ni kwamba ngoja nikuonyesha hapa kwa ufupi tu ni kwamba mchezaji huyu takwimu zake zipoje. Nilisahau kukuambia awali kipindi na mtaja mchezaji huyu, na takwimu zake ni kwamba msimu wa 2020-22 na msimu 2020-22 to 2023 nyota huyu alicheza michezo zaidi ya 27, na katika michezo 27 hiyo alifunga magoli mawili na pasi za mwisho ambazo za kuisaidia MEDEAMA ni 5.
Na kutoa kombe la ligi kuu ya Ghana. Kwa hiyo takwimu zake kwenye 2020 na 2022, 2023 ni kwamba alicheza zaidi ya michezo 27, alifunga mabao 5 na zile pasi za mwisho kusaidia MEDEAMA kutoa kombe la ligi kuu Ghana. Na pia katika msimu wa 2023 2024 mpaka sasa hivi tayari ameshacheza michezo 19 lakini amefunga bao moja tu. Imagine michezo 19 amefunga bao moja. Sasa sijajua ni kwamba lakini mchezaji mzuri kwa namna moja nyingine, labda Simba hawajatishwa na statistics ya takwimu zake, labda kufunga magoli. Nadhani tu ameona ile performance na namna.